Jambo ambalo sote tunakubaliana ni kwamba kuna ufanisi usioridhisha katika shirika letu la bandari. Nadhani katika hili sijui kama kuna mtu ana mawazo tofauti, na kama sote tunakubaliana na bandari ya Zanzibar ndio kitovu cha biashara yetu, maana yake ni kwamba lazima kifanyike kitu. Sasa safari niliyoifanya jana, ziara niliyokuja pale bandarini, lengo langu lilikuwa ni kupata first hand information, tatizo ni nini, na ndio maana nikauliza mara kadhaa, nikakuulizeni nyinyi watu wa shirika wa mamlaka kwamba hapa tatizo linalofanya ufanisi uwe mdogo ni kitu gani? Mkanijibu kwamba congestion, eneo la bandari limejaa makontena, kwa maana hiyo mnashindwa kupata ufanisi kwa sababu hakuna sehemu ya kuweka kontena. Nikasema lipo tatizo lingine, maana lengo langu nijue moja, mbili, tatu, lakini kila nikiuliza jibu linakuja pale pale, tatizo ni eneo la kuweka makontena, kama vile hakuna tatizo jingine. Kwa hivyo kikao cha leo mtaniambia kama kuna na jingine na jingine, lakini mpaka sasa hivi sura niliyoipata ni kwamba tatizo ni moja, nalo ni uhaba wa nafasi ya kuweka makontena. Sasa ukweli ni kwamba meli nyingi zimeacha kuja Zanzibar, wanashusha Mombasa, wanashusha Dar es Salaam, na hizo chache zinazokuja Zanzibar gharama zake zimekuwa kubwa, kwa sababu meli ikija hapa inakaa sana. Sasa kama ndiyo kitovu cha biashara yetu, lazima kifanyike kitu. Ndio sababu ya kuitana hapa. Nimewaita watu wa Wizara ya Fedha ili niweze pia kupata maelezo, na nimetaka Katibu Mkuu Kiongozi awepo ili nipate maelezo kama kulikuwa kuna maamuzi maalum ya serikali.